Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Katika kupambana na kuzuia vitendo vya uhalifu ndani ya Ziwa Victoria, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limewataka wananchi hususan wavuvi wanaoishi katika visiwa kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi vitakavyosaidia kuwaibua wahalifu na kuleta amani na utulivu katika maeneo ya visiwani. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza na wananchi wa kisiwa cha Gembale kilichopo wilaya ya Sengerema amewataka wananchi wa maeneo hayo kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kuwaibua wahalifu wote hasa wanaofanya makosa maeneo mbalimbali na kukimbilia kujificha katika kisiwa hicho. Ameongeza kwa kuwataka viongozi wa maeneo hayo kuhakikisha kila mgeni anayefika ndani ya kisiwa hicho atoe taarifa za kutosha ili kumtambua na kutoa taarifa zake rasmi za uraia. Huyu hapa Kamanda Mutafungwa akizungumza na wananchi wa maeneo ya visiwani.
Tumeamua kuja Gembale hasa kupitia utaratibu ambao tunakwenda nao jeshi la polisi kwa sasa katika kukabiliana na kuzuia matukio mbalimbali ya uhalifu. Mkakati wa jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu ni mkakati wa kushirikiana na jamii katika kuzuia, kukomesha na kutanzua changamoto mbalimbali za kiusalama katika maeneo yao. Kazi ya kukabiliana na uhalifu wakati umeshatokea huwa ni kazi yenye gharama kubwa. Inahusisha operations, inahusisha matumizi makubwa ya askari, idadi kubwa ya askari, lakini inahitaji fedha kupitia vitendea kazi tunavyotumia. Kwa hiyo hiyo mbinu huwa ni mbinu ya gharama kubwa. Badala yake, katika hali ya utulivu kama huu tulionao, sisi tunaona njia nzuri kabisa ni ya kuelimisha jamii ili kuzuia uhalifu usitokee, ili tuiepuke hiyo gharama kubwa katika kushughulikia uhalifu pale ambapo umekwisha tokea tayari. Kwa hiyo ndio maana nasema ninawapongeza sana kwa kuchagua kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na kutuunga mkono katika kufanikisha huo mkakati wetu wa polisi jamii, ushirikishaji wa jamii na ulinzi shirikishi, kwa kukutana na nyinyi na kuelimisha katika njia za kuzuia uhalifu katika maeneo yetu. Tutatembelea visiwa vyote vilivyo ndani ya mkoa wa Mwanza, visiwa zaidi ya 50 ambapo wanaishi watu na kufanya shughuli zao mbalimbali za uvuvi na shughuli nyingine za kiuchumi. Watu wengi wanafikiria kwamba maeneo haya ya visiwani ni sehemu za kuja kujificha. Anafanya uhalifu eneo lingine, anasafiri umbali mrefu, anakuja huku, pengine anatokea Geita, pengine anatokea Mwanza, anatokea Kagera kule, wengine anatokea Tarime, wanakuja kujificha huku baada ya kufanya matukio makubwa. Wahakikishe wanashirikiana na wananchi kuwatambua watu wote wanaoingia katika maeneo wapya, waeleze wametoka wapi, waeleze amekuja kufanya nini, aeleze kama atakaa hapa kwa kudumu au ni kwa muda mfupi, na muanze kufuatilia tabia na mienendo yake kula alikotoka. Mkibaini kwamba mtu huyo ni mhalifu, msisite kutoa taarifa. Lakini kwa wahalifu niwaambie, katika mkoa wa Mwanza hakuna kichaka cha wahalifu. Wewe ukijificha Gombale ukafikiri jeshi la polisi alipo, umepotea. Tutakuibua Gombale mzima mzima. Tutakuibua huko ulikojificha kwenye dagaa mzima mzima na kukupeleka mahakamani na kukurudisha kule ulikofanyia uhalifu. Yaani mimi sitakubali. Lakini na maofisa wangu nilio nao hatutakubali turudi nyuma. Matukio ya kihalifu ya tamalaki katika maeneo hatutakubali kamwe. Sasa kama sisi hatutakubali uhalifu urudi tena katika maeneo, kama wewe ni mhalifu unapanga kuanza mikakati upya, kuanza uhalifu huku, ujue kwamba huwezi kushindana na jeshi la polisi. Wakati sisi tunajipanga kuwadhibiti na tuendelea kuwadhibiti wahalifu walioko huku visiwani kama wapo, mimi naomba muanze kutafuta nauli ya kurudi. Kama ulitoka Bukoba we ni mwizi, anza kurudi Bukoba. Kama ulitoka Tarime we ni mwizi, rudi huko ulikotoka. Kama ulitoka sijui Kerebe, kama ulitoka sijui Goziba, We ni mwizi, anza kurudi huko ulikofanya nini?
Kutoka.
Kama hutaki kurudi, we ni mhalifu, basi tunahitaji mfanye nini? Mbadilike, au sio? Achana na uhalifu, ingia kwenye nini? Kwenye uvuvi ili kazi ziendelee. Lakini huwezi kuendeleza kazi za uhalifu na sisi tukakuchekea.